Hafla ya kukabidhi vyeti kwa wahitimu 20 waliopata mafunzo ya ukaguzi wa mifumo ya kidigitali. Katika hafla hii, CAG Kichere anatoa rai kwa wakaguzi kujiendeleza hasa kwenye ukaguzi wa kimifumo kutokana na mabadiliko ya dunia ya sasa.
Wakaguzi jiandaeni, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye digital era, lazima wote tubadilike, tuende huko kwenye mifumo. Bila mifumo hatutaweza. Na mifumo sio kwa ajili ya wakaguzi ambao wana background ya IT. Hata mhasibu lazima ugeuke, mhasibu financial auditor lazima ugeuke uwe mkaguzi wa mifumo, kwa sababu unafanya kazi kwenye mifumo. Zamani kwa tunajifunza auditing around the computer, auditing the computer environment, si nani. Sasa hivi bana ni we audit in the computer, within the computer, sababu huwezi kutoka nje ya hapo. Huwezi kuomba madocument. Siku hizi hata madocument nadhani tunavyoenda tunaenda paperless. Huwezi kuomba tena maushahidi, maushahidi yote yanakuwa kwenye mfumo. Ukienda wewe nadhani nakabidhiwa tu kitu, wanakuacha unahangaika nayo. Bila kuelewa hivyo, kusema kweli hatutafika mbali.
Mafunzo haya yamechukua takribani majuma 5 na yanawafanya wahitimu hawa kuwa wamethibitishwa sasa kuweza kufanya shughuli za kikaguzi hasa katika eneo la mifumo ya kidigitali.
We have a great challenge. Lakini nashukuru kwa sababu we can rise to the challenge. Na hapa na watu ambao najua wana rise to the challenge na wanaweza kufanya. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa CAG kwa hii opportunity.
Baadhi ya wahitimu wanaeleza namna ambavyo mafunzo haya yatawasaidia katika kutekeleza shughuli zao za kila siku.
Unapokuwa na ujuzi kama huu ambao tumepewa na Isaka, kwa hiyo utatusaidia kuhakikisha kwamba tunajua step zote ambazo zile data zimehifadhiwa na zinaweza chakatiwa wapi, pamoja na kuweza kutoa ile output ambayo ipo kwenye mifumo.
Certification ni jambo moja ambalo linakufanya uaminike kidunia, kitaifa, kimataifa.
George Mbara, Azam News, Dodoma.